Uko nchini Ukraine ni kwamba Bakhmut tuseme mpaka sasa basi imeshakwenda mpaka sasa vikosi vitiifu vya mtaalam Prigozhin, vikosi vitiifu vya Vladimir Putin, basi kwa msaada wa makombora ya angani, kwa msaada wa drones mbalimbali, basi Bakhmut ambayo ndo ilikuwa ndo ngome ngumu, ndo ilikuwa ndo ngome ngumu tangu vita hivi vianze, tangu Operation Bahamut ianze mwezi wa tatu, basi imechukua mwaka karibia mzima. Bakhmut imekuwa ni ngumu sana. Hata hivyo Bakhmut ilikuwa ni mji muhimu, sio tu kwa Ukraine, ni mji muhimu pia kwa Donbas, kwa sababu Bakhmut ni moja ya mji ambao ulikuwa na kila aina ya miundombinu, na ulipokuwa unaingia Donbas basi ilikubidi upitie Bakhmut na sio sehemu nyingine, kwa sababu Bakhmut ni sehemu muhimu sana. Sasa Bakhmut kulingana na jiografia yake imewapa wakati mgumu sana wanajeshi wa Urusi, kwa sababu na Bakhmut ndio imekuwa na operation ambayo imemwaga damu sana wanajeshi wa Urusi, wanajeshi wa Ukraine wamemwaga damu sana pale Bakhmut. Inakadiriwa zaidi ya wanajeshi 100,000 kutoka Ukraine wamefia pale Bakhmut. Kwa hiyo ni operation ambayo imekuwa ni ngumu na operation ambayo imegharimu pesa nyingi sana, na ili Ukraine ashambulie Donbas, basi anahitaji Bakhmut zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Watu wanauliza kwamba Mpoki, mbona sasa tunasikia Bakhmut peke yake? Mbona sasa tunasikia Bakhmut peke yake? Vipi maeneo mengine? Vipi hali ya huko Zaporizhzhia? Vipi hali ya huko Kherson? Vipi hali ya huko maeneo mengine? Ni kweli, lakini sehemu ngumu sana, sehemu ambayo pande zote mbili, kwa kwamba Urusi ameweka nguvu kubwa sana Bakhmut, kwa upande kwa kwamba Ukraine ameweka nguvu kubwa sana Bakhmut, kwa sababu atakayechukua Bakhmut anakuwa ameshinda vita, anakuwa ameshinda vita. Atakayeikosa Bakhmut atakuwa ni hasara sana kwake, kwa sababu Bakhmut ni sehemu muhimu kwa Urusi sana kuliko vile ambavyo watu wengi wanafikiria, kwa sababu ya jiografia ya Donbas jinsi ilivyo. Sasa ili ukomboe Donbas, ili ukamilishe ukamilifu wa Donbas yote, basi unahitaji sana Bakhmut. Na pia vile vile Ukraine yeye ili aweze kuikomboa Donbas, ili aweze kuikomboa Luhansk, ili aweze kuikomboa Donetsk, basi pia anahitaji Bakhmut zaidi. Ndio maana unaona pande zote mbili, kwa upande wa Urusi, kwa upande wa Ukraine na Marekani na Umoja wa Ulaya, nguvu kubwa sana, pesa nyingi sana, mamluki wengi sana wamepelekwa Bakhmut, kwa sababu Bakhmut ni sehemu muhimu sana katika ukanda huo wa Donbas kwa ujumla wake. Na Bakhmut kama nilivyosema mwanzo kwamba mkoa huu umekuwa ni mkoa ambao umekuwa ni mkoa wa kiharakati, umekuwa ni mkoa ambao umekuwa na harakati nyingi sana za kijasusi, za kiintelijensia tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2017. Ukraine alishauandaa mkoa huu kivita kwa kipindi kirefu ndani ya Donbas baada ya majimbo mawili, Luhansk People's Republic, People's Republic of Luhansk na People's Republic of Donetsk kutangaza kujitenga 2016, 2017. Basi Ukraine alisogeza majeshi yake Bakhmut, na Bakhmut ni mji ambao kuna watu wengi sana, kama watu 10,000 kuelekea 20,000 jumla. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana kwa Donbas. Ndio maana Operation Bakhmut ni operation ambayo imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu mno kwa Wagner. Wagner wachukuliwe sana Wagner. Wagner isingekuwa Wagner, vikosi vya Ukraine peke yake, vikosi vya Urusi peke yake visingeweza. Isingekuwa Wagner, vikosi vya Urusi peke yake visingeweza. Kwa Wagner Wametumia nguvu kubwa sana mwanzoni kabisa. Kwa nini basi Wagner mwanzoni hawakufanikiwa? Kwa nini Wagner mwanzoni hawakufanikiwa kuichukua Bakhmut? Ni nini hasa ambacho kilisababisha Wagner washindwa kuichukua Bakhmut? Sababu kubwa ni ipi haswa? Kwa ukiangalia ni wazi kwamba mwanzoni kabisa Wagner huenda they miscalculated. They miscalculated, walipiga mahesabu yao vibaya mwanzoni kabisa. Wagner hauwezi amini, walipeleka vikosi vya wanajeshi 1000 wakiamini kazi itakuwa nyepesi, lakini walivyogundua kwamba Bakhmut ni mji mgumu kijiografia, ni mji ambao ulikuwa ushaandaliwa kivita tangu mwanzo, Wagner wakaongeza wanajeshi kutoka 1000 kwenda wanajeshi 20,000. Walivyogundua Bakhmut ni mfupa uliomshinda fisi, basi Wagner pia wakaongeza nguvu, wakaongeza ufanisi, wakaongeza nguvu kabisa, wakaongeza wanajeshi wengine 40,000. Walipogundua Bakhmut ni ngumu zaidi, ndipo Wagner wakaongeza wanajeshi mpaka 60,000 mpaka 80,000, na mpaka sasa hivi Wagner tunazungumzia wanajeshi 100,000. Wagner wanajeshi 100,000. Baada ya Wagner kuongeza ufanisi, kuongeza wanajeshi, kuongeza nguvu, ndo tukaanza kuona mafanikio makubwa sasa ya Bakhmut. Ndo tukaanza kuona Wagner wanasonga mbele kuanzia mwezi Oktoba mwaka jana, kwa sababu Bakhmut imekuwa ni sehemu ngumu na ni sehemu ambayo imekuwa na umwagaji damu mkubwa sana, watu wamekufa sana, mji umeharibiwa sana, yaani ni mji wa wafu, ni mji wa wafu. Lakini mimi ni nani leo Mpoki Buya Kamina Mwandagasya nipingane na Urusi? Ukraine, Zelensky ameamua mwenyewe kuwatoa wanajeshi wake kafara. Tumesema kwamba vita ni uchumi, vita ni uchumi, na sio tu uchumi, vita pia lazima uwe na jeshi lenye nidhamu, lenye nguvu, lazima uwe pia na intelijensia bora, bora kabisa duniani. Sasa Zelensky yeye anategemea kushinda vita kwa msaada wa Marekani, kwa msaada wa Umoja wa Ulaya ambao wamtumia Zelensky kama chambo kupigana na Urusi kupitia Ukraine, kitu ambacho kimeua uchumi wa Umoja wa Ulaya, kimeua uchumi wa Marekani, kimeua uchumi totally wa Ukraine, kimeua uchumi wa dunia, kitu ambacho wanajeshi wake wengi sana wa Ukraine wamepoteza maisha. Kwa Bakhmut imekuwa ni sehemu ngumu. Hata hivyo, Wagner wapongezwe. Wagner wameiheshimisha Urusi. Wagner wameiheshimisha Urusi kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba Bakhmut ni sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa tangu mwanzo, na Marekani anajua, Umoja wa Ulaya unajua, hakuna asiyejua. Kwa ndugu zangu, ndivyo jinsi ilivyo. Nguvu kubwa iko Bakhmut. Atakayechukua Bakhmut ameshinda vita, lakini katika vita amnaga mshindi. Katika vita amnaga mshindi, ila kwenye vita huwa kuna malengo. Kwa maana ni kwamba atakayechukua Bakhmut atakuwa amekamilisha malengo yake. Bakhmut inahitajika zaidi kwa Urusi kuliko Ukraine. So Urusi asipochukua Bakhmut, Donbas yote inakuwa katika hali mbaya. Hata baadhi ya miji ya Urusi inakuwa katika hali mbaya. Kwa Bakhmut, kwa Ukraine, Urusi anahitaji zaidi Bakhmut kuliko kitu kingine chochote kile ili kulinda Donbas yote. Asanteni sana, asanteni sana Wakurungwa. Basi ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombora na mabomu. Ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Mwaka umeisha, mambo mapya, nguvu mpya, watu wanasonga mbele, dunia iko vitani, dunia haichoki kutushangaza. Basi mimi ni yangu ni hayo, na wakumbusha kwamba mnaweza pia mkajiunga ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Unaweza ukajiunga ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia upate taarifa na maarifa, ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga, maisha ya michongo michongo, upate kuifahamu historia yako ya Afrika ambayo haifundishwi mashuleni.
Vivyo hivyo niseme asante, lakini wana IBM Channel, wana ukuu wa Mwafrika wa baba ya kivita, tuko mbioni kufungua ofisi za wazalendo wa Afrika, ofisi za wazalendo wa Afrika. Mwenye chochote, mwenye mawazo, mwenye ushauri tunapokea. Mwenye kitu chochote chenye thamani ya kukaa kwenye ofisi yoyote ile tunapokea. Utapiga namba 0762 15 50 25. Asanteni sana, asanteni sana Wakurungwa.